Ni parefu.
Okay.
Kwa hiyo tu nilivyokanyagapo tu kidogo hivi, yani ile hatua ya kwanza kukanyaga pale yakawa humu. Umeona?
Sawa.
Basi. Na akaniambia kwamba ukishafika hapo, akanipa maelekezo, utarusha yai la kwanza.
Mm. Mhm.
Ukishamaliza kurusha yai la kwanza, unarusha na yai la pili.
Mm.
Ukishamaliza kurusha yai la pili, utarusha na yai la tatu. Ukishamaliza kurusha ile yai la tatu,
Mm.
basi utasogea hapo kidogo.
Okay.
Ukishasogea hapo kidogo, basi kuna usafiri utakuja ufanyeje? Ukuchukue hapo ulipo uende kwa ukaonana nao.
Ukirusha tu kuna usafiri utakuja.
Akaniambia wewe ukirusha tu hayo yote matatu, kuna usafiri tu utauona utakuja, utapanda, utaenda.
Mm.
Tena sasa lile wazo la kumuuliza kwamba hivi nitaenda wapi au ni usafiri gani? Mimi nikawa tena sina sasa huko nataka kumuulize.
Ndio.
Nikasema haya bibi, huo muda maelekezo hayo yote anayonipa sijakanyaga kwenye maji, bado tuko juu.
Mm. Sawa.
Alivyomaliza kunipa yale maelekezo bibi yule akaniambia, sawa mjukuu wangu, umesikia? Na mimi umeelewa? Akasema bibi, nimekuelewa. Akasema haya, asante. Yaani kitendo cha kusema hivi asante,
Mm.
sikusikia tena kauli yoyote ile aliyoiongea.
Okay.
Nikajua labda sasa ananisubiria mimi nifanyeje, niende nifanye vile vitu vyote alivyonielekeza.
Eh. Mm.
Basi ila alichonishauri, ukianza kufanya vitu kama hivyo, kurusha, usiangalie hata nyuma huku, angalia tu huko huko mbele ulikotoka.
Eh. Mm. Mm.
Alivyomaliza tu kuongea hivyo, sikusikia kauli yake tena. Kumbe bibi ameondoka,
Eh.
kaniacha sasa tena pale peke yangu.
Mwenyewe tu.
Ye mimi sasa nimebaki peke yangu.
Okay.
Ila nilihisi kabisa kafanyaje, tayari naona kaondoka, sababu hakuongea tena.
Eh.
Ila sikuwa na uhakika kwamba hivi ameondoka, ila nilihisi mbona si hivi haongei tena.
Sawa.
Kweli nilifanya vile vile, nikasogea hapo kidogo ufukweni pale ziwa Tanganyika hilo, nikasimama hapo kidogo, maji kidogo tu ya umu, nikarusha yai la kwanza.
Mm.
Ila aliniambia usirushe haraka haraka, urushe kwa point. Unakaa zinapita sekunde kadhaa unarusha na ili zinafika hata zinapita hata sekunde 10 hivi au sekunde 8 unarusha na ili, sio ile haraka haraka.
Mm.
Basi nilianza nikarusha la kwanza, nikatulia hapo, nikarusha na la pili, nikatulia hapo. Usiku huo ni usiku huo,
Okay. Usiku mnene au wa kawaida?
ni usiku ni mnene, sio usiku wa kawaida.
Okay.
Usiku wa kawaida si ni mapema saa 2, saa 1, saa 3.
Eh, eh.
Ule ni usiku mnene.
Sawa.
Umeona? Basi nikamaliza nikarusha na la tatu.
Mm. Mm.
Nilivyorusha lile yai la tatu, namaliza tu kulirusha hivi,
Mm.
bado niko pale nimesimama, sababu bibi aliniambia ukimaliza kurusha hivi ile la tatu unatulia hapo kidogo, alafu unakuwa kama vile unasogea sogea hapo hivi kidogo.
Mm. Mm.
Basi na mimi nilivyomaliza kurusha vile ndio nikawa nasogea sogea hivi, sipigi tambo kabisa hivi, nakuwa tu nasogeza miguu, lile ziwa si ni refu, umeona, nakuwa tu nasogeza hivi kidogo kidogo hivi.
Eh. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Ikafika hatua nikawa nimesimama hivi. Yaani kitendo cha kumaliza tu kusimama hivi,
Mhm. Mm.
kwa mbali nikaona taa inawaka sana, imemulika kule nilikokuwa nimesimama mimi, ila ni taa hiyo tu moja tu inawaka sana, mwanga mkali, imemulika tu hivi inamulika tu hivi, unaona.
Okay. Mm. Okay. Moja. Mm. Okay. Mm.
Sasa mimi nikasema au huo ndio usafiri? Nikashindwa kupata jibu.
Sababu sikujua na bibi akuniambia utakuja usafiri gani.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sasa hivyo sogea hivi vizuri, nikaangalia vizuri kiundani, kumbe ni samaki mkubwa sana.
Mm.
Yaani samaki yule mkubwa, yani unavyoona nanili, unavyoona samaki kabisa, eh?
Samaki huyo. Huyu anaeliwa. Huyu samaki tunaokulaga, yani samaki samaki.
Huyo tunayekulaga?
Eh.
Ah, mna wewe.
Eh.
Samaki yule nilivyomcheki, yani kwa kweli mimi hata sikumjua ni samaki gani.
Mm.
Tokea mimi nizaliwe sijawahi kuona kwanza samaki wa hali kama ile. Umeelewa? Ni samaki ambaye ni wa maajabu, mkubwa kama meli,
Okay. Eh, ni kubwa.
mkubwa sana kama meli. Yaani likubwa, yani lilikuja hivi.
Eh.
Lilivyokuwa linakuja kwa juu, kwa juu hivi juu, ni samaki kabisa,
Mm. Mm. Okay.
ni samaki kabisa, anakuja kabisa na mifupa kabisa ile ya juu iko hivi, umeona?
Okay. Kabisa. Mm. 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 Okay.
Ila sasa kwenda sasa chini huku ni mkubwa sana, ambaye mimi sijui nielezee ukubwa gani yule samaki jamani, sijui nielezeeje hapo jamani, yule samaki.
Mm. Okay.
Yule samaki
Mm.
akaja anasogea tu, anasogea tu, ila kuja kwake haji ile kwa kasi.
Mm. Eh. Ah. Mm.
Anakuja ile taratibu tu, taratibu tu, taratibu tu, ila ana mwanga mkali sana, yani kama vile tochi imemulika kabisa kwenye maji hivi, maji yanang'aa.
Mm. Mm.
Ananisogelea tu hivi pale pale nilipokuwa nimesimama.
Okay.
Basi sasa mimi ile hofu sasa, nikasema hivi kweli ndio usafiri bibi aliyeniambia?
Mhm.
Natetemeka hivi yaani sasa hapo natamani kutoka kukimbia, nitoke kwenye maji nikimbie. Sasa wazo lingine likanituma, ila waga wanasemaga kwamba hao watu wa Kigoma waga wana mambo haya mambo ya kichawi sana, waga wanayo sana, au labda wananichezea na mimi.
Ah.
Hilo jibu na lenyewe nikawa sina, siamini amini.
Mhm.
Sasa ile hofu blaza, ile hofu ikanijaa, sababu alivyonisogelea yule samaki sawa,
Eh. Okay. Mm.
akafika kama hapa na hapo, mone,
Ehe. Mm.
akachama mdomo hivi juu, kachama, yani samaki, yani unaona ni samaki kabisa, akachama mdomo hivi juu, yani ule mdomo ukachama mdomo ukawa mkubwa.
Eh.
Unaona mfano wa hizi nguzo hizi za umeme, unaona ile urefu ule wa nguzo za umeme, ndio mdomo wa ile samaki ilivyokuwa.
Eh. Mm. Mm. Mkubwa vile.
Blaza, mimi ninachokwambia ndivyo hivyo. Ndicho maana nimeona tu nikutolee mfano wa nguzo, unaona ile nguzo ya umeme ile iliachama hivi,
Ah, ah. Okay.
ilivyoachama hivi na meno kabisa huku yale ya samaki yamo na umu mone paka yani mle ndani sasa ilivyoachama hivi sawa, mle ndani sasa si nikawa naangalia, nikawa naona kama kuna mwanga mwanga hivi panang'aa, alafu sasa ukawa kama vile unakuja kama upepo upepo hivi unanifuata fuata fuata hivi, yani pale nikawa kama vile sasa kama vile nikawa naogopa ogopa hivi.
Mm. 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 Mm.
Sasa lilivyokuwa limeachama hivi ndio linazidi kama vile linanisogelea sogelea hivi. Blaza, nikatoka kwenye maji mbio mone, nikakimbia.
Ukakimbia.
Nilivyokimbia nikakimbia kama hapa na mbele kama kidogo kama hapo hivi.
Eh. Mm.
Nikasema ngoja nigeuke nyuma. Kugeuka nyuma hivi nikaangalia,
Mm. Mm.
sikuona tena.
Eh, eh. Aha.
Nikabaki sasa pale nimesimama sasa usiku huo.
Mm.
Nikaanza kujiuliza hapa. Nikahisi labda hapa mauzauza tena mengine atafanyaje, naweza akanitokea.
Mm. Mm.
Okay.
Nikaanza kukimbia sasa. Sasa huo usiku nakimbia, sijui naenda wapi, nakotoka napafahamu.
Mm. Mm.
Akili imo kabisa, nakumbuka na nimetoka kwenye ufukwe wa ziwa, ninakoenda sipajui.
Mm.
Haya, kwa yule bibi tulikotoka sijui njia.
Mm. Okay.
Mone, nikasimama sehemu nikakaa.
Mm. Mm.
Nikaanza kujiuliza, haya hii ndio mitihani. Nikawa najiuliza samaki gani mkubwa kama huyu?
Okay.
Nikawa najiuliza huyo ni samaki au huyo ni meli?
Mm.
Haya, wazo lingine halimo, nikawa najiuliza, nikajiuliza tena wazo lingine hivi, au ndio usafiri alioniambia bibi kwamba utakuja usafiri?
Mhm.
Sasa nikasema kama ni usafiri, usafiri gani wa hivyo? Kitu cha kutisha.
Mm. Okay.
Alafu kilivyonisogelea pale kikawa na upepo, ka upepo kananifuata kama kananifuata, yani kama vile kanataka kunivutavuta hivi kale ka upepo, alafu yale meno yale yenyewe sasa silimachama hivi.
Mm.
Ina maana yale meno ni makubwa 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 makubwa, yani kama vile unaweza ukasema sijui ni nini, sijui papa.
Mm. Mm. Mm.
Yani ni mfano wa papa, unaona meno yale ya papa kama papa makubwa makubwa sasa hivyo, lakini sio mfano kama wa papa.
Mm. Mm.
Yani ni samaki ambaye naye ni wa ajabu tu, ambaye mimi hata nilishindwa kumuelewa huyu ni samaki gani.
Okay.
Mone asi nikaanza kukimbia huo usiku sasa, narudi juu, natoka huku majini, narudi juu, nikakimbia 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 usiku huo sasa, sijui naenda wapi.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Mone sasa bana, maajabu ya dunia ndio haya bana.
Mm. Mm.
Nimekimbia kama nusu saa nzima,
Mm.
nilikokuwa nakimbia sipaelewi, ila nilikuja kujishtukizia tu. Nilikuwa nakimbia hivi, nimeenda hivi na nimeelekea hivi, naona, nikarudi, nikafika, nikasimama sehemu.
Ndio. Mm. Mm.
Nilivyosimama nikageuka kule nilikotoka tena, nafanyaje?
Mm.
Naangalia yako, umeona? Yaani kitendo cha kuangalia yako kule nyuma, labda kuna kitu kinanifuata. Sasa sinainua tena huu mguu kusudi nigeuze shingo, umeona?
Eh.
Yaani ile kitendo cha kugeuza shingo hivi na kukutana na ukuta, nikajipiga kwenye ukuta pap, nikarudi tena ile nyuma.
Ukuta. Eh.
Sasa hichi kichwa hichi ndio nikajipiga hapa hivi hapa kwenye ukuta kabisa, ukuta wa nyumba.
Ah. Okay.
Kumbe ule ukuta ndio pale kwa bibi.
Hey.
Umeona? Asi nikastuka,
Mm.
kaanza kuangalia, kushtukizia tu ile bibi ananiambia, mjukuu wangu, njoo.
Mm.
Nikajiuliza nimeshafika tena kwa bibi. Basi akaniambia, mjukuu wangu umefanyaje sasa?
Mm.
Ule ndio usafiri ungepanda ukaenda. Hivi unapenda kweli kupona mjukuu wangu?
Aha.
Mjukuu wangu unachezea. Mjukuu wangu utapona kweli wewe?
Mm.
Unapenda kuishi maisha hayo unayoishi?
Mm.
Akasema bibi, hamna. Sasa ule ndio usafiri,
Mm.
kwa nini usingelipanda? Nikamuuliza bibi, mbona limekuja likubwa hivyo? Alafu bibi, ile si ni samaki? Akasema hamna, usingejiuliza yote hayo, ule ndio usafiri, ungepanda ukaenda.
Okay.
Acha kuwachezea wale watu, utawauzi. Na hapa tayari wameshaanza kutaka kama vile unataka kuwauzi,
Mm. Okay.
sababu usafiri umesha mangapi umekutana nayo huko ulikotoka, ambayo mimi mengine siyajui uliokutana nayo.
Mm. Mm.
Leo hii unaogopa tu kupanda usafiri. Nikamwambia bibi, nimekutana na mambo mengi, lakini sijakutana na kitu kama hiki. Hichi ni kitu cha ajabu tena kwangu ambacho nimekiona bibi. Yule samaki gani bibi yule?
Mm.
Ameachama mdomo tumboni mpaka kama vile kuna taa. Akasema ndio usafiri, ndio walikuwa wamekutumia wenyewe, ungeenda ukapanda tu.
Okay. Mm.
Yale meno unayoyaona mjukuu wangu ndio ngazi, ungepanda ukaingia.
Ah.
Tena hapo hapo yule bibi akaniambia, mjukuu wangu, hamna kulala hapa kwangu, bado hakuja kucha, nenda.
Aha.
Akasema haya bibi, ngoja niende, subiri nije kwanza.
Mm.
Akaenda tena kuchukua mayai yale yale aliyokuwa amechukua mara ya kwanza matatu.
Okay.
Akaniambia mjukuu wangu, haya hapa mayai.
Mm.
Sasa hivi sikusindikizi, nenda, wako wanakusubiria.
Mm.
Sasa hivi mimi hapa utaniletea matatizo.
Sawa.
Mjukuu wangu, usiogope kwenda. Yule bibi mpaka akapiga na magoti chini, ananiambia mjukuu wangu, nenda.
Mm. Mm.
Sasa hivi sikusindikizi, geuka tu ufanyeje, uende, njia si unaielewa.
Mm.
Nikasema hamna bibi, ni usiku huu, njia siielewi nilikopitia.
Mm.
Sasa akaniambia basi tangulia tu, tangulia sasa twende.
Mm. Yeah.
Umeona? Sasa alivyoniambia tangulia twende, nikajua labda kweli tunaenda naye, ila sikujua kinachoendelea hapo katikati yeye alichokuwa anakifahamu.
Yeah. Mm. Mm.
Baada kitendo cha kunipa yale mayai, yani napiga kama hatua tatu nne tu, nikajishtukizia tu niko pale pale ufukweni.
Hey, umefika tena.
Nikajua sasa labda niko na bibi. Hamna, huo muda sasa niko peke yangu.
I see.
Kwanza nilisimama kwanza pale ufukweni, najiuliza
Mm.
hivi kweli nitashindwa kweli? Nilijiuliza, lakini sikujiuliza sana kufuatana na ile hofu. Bibi ananiambia wai, wanakusubiria.
Mm.
Muone.
Okay.
Kweli nikaenda, nikafika tena vile vile nilivyokuwa nimefanya mara ya kwanza bibi alivyokuwa ameniambia.
Mm.
Nikafika pale ufukweni, nikasogea hapo kidogo, maji tu ya umu hasi.
Okay.
Nikaanza kurusha lile yai la kwanza, nikamaliza nikarusha tena yai la pili, nikamaliza nikarusha tena lile yai la tatu.
Mm.
Nilivyorusha lile yai lile la tatu, nikakumbuka tena kwamba bibi aliniambia kwamba ukimaliza kurusha unasogea hapo kidogo, kama hatua kidogo.
Mm. Mm.
Unatoka pale uliporushia unasogea hapo kidogo tu hivi.
Okay.
Basi utauona tu usafiri utakuja.
Mhm.
Na kweli nilivyomaliza kurusha vile vile nikasogea hapo kidogo. Nilivyomaliza tu kusogea hapo tu kidogo, vile vile mara ya kwanza ile nilivyokuja
Mm. Mm.
ndivyo likaja vile vile. Likaja limewasha taa kwa mbali.
Mm.
Yaani taa ndio inaanza kuwaka hivi. Wa!
Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Likanimulika mimi pale nilipokuwa.
Mm.
Nikaonekana mweupe upe kabisa pale nilipokuwa nimesimama mimi.
Mm.
Sasa linavyokumulika hivi linaenda limekulenga hapo hapo.
Mm.
Ndio yani jinsi linavyokumulika ndio linazidi kusogea.
Okay.
Ndio sasa lilivyokuja nimeshakaza moyo.
Mm.
Ndio sasa nikaliona vizuri.
Mm.
Baba ni samaki kabisa. Lakini yule samaki alivyo ni samaki ambaye kulia yule samaki, yule ni samaki wa mle Tanganyika bwana, ndugu yangu.
Kabisa kabisa. Mm. Mm. Aha.
Sio samaki kama samaki unavyofikiria wewe.
Okay.
Ni samaki wa umo umo kwao ziwani umo Tanganyika.
Okay.
Ni wa umo umo.
Mm.
Ni samaki mkubwa sana ambaye sidhani kama ni mtu alishagawahi kumuona. Ni samaki wa maajabu, mkubwa kama meli, na alivyo kabisa ni kama meli kabisa.
Lakini ni kama sasa hayo ni majini sasa, sio samaki halisi, ila imekuja kwa picha ya samaki.
Lakini ule woga wangu kwa baadaye ilifika nikautoa, nikaona tu hali ya kawaida.
Mm. Mm.
Naona.
Mm.
Na mara ya kwanza nilijua labda, nilihofu vitu vingi. Ila kwa baadaye nikaja nikagundua kwamba hivi haya ndio majini yenyewe ya humo ziwani, ila yanavyokuja yenyewe yanakuja kwa ile hali ya miujiza miujiza, ili kusudi uendane na ile hali ya ile miujiza miujiza. Ndicho maana kikaja kitu kama kile ambacho ni cha ajabu. Na mara ya mwisho nikaja nikajua tu kabisa kwamba haya ndio majini ya wapi? Ya ziwa humu Tanganyika. Muone. Ndio nikaona nikataka tena nakuwa na ile hofu sana.
Mm.
Asi. Ikaja imemulika hivyo hivyo tochi, ndio nikakaza moyo sasa.
Mm. Mm.
Nikasema, nikawa nasema sasa hapa, mi mwanaume, nikawa nasemea moyoni, Lakini jinsi linavyokuja mjomba, bila kama hauna maelekezo, lazima ukimbie.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tayari mimi kama una maelekezo, tayari lazima tu ukimbie.
Kama huna maelekezo. Mm. Mm.
Huwezi kuvumilia vitu kama vile hata siku moja, na ni kitu ambacho tokea uzaliwe huwezi kutegemea kukiona kitu kama kile.
Okay. Mm. Sawa.
Kama kanyoka tu kanapita hapo, ona kimbia mbio. Sasa kitu kama kile umeone.
Mm.
Basi kanisogelea, ilivyonisogelea vizuri mpaka kabisa ikafika pale karibu na miguu yangu, ikafika likaachama vile vile.
Mm.
Ilivyoachama vile vile, haya meno ya chini yakaja kabisa mpaka karibu pale nilipokuwa nimesimamia, sababu maji si nilikuwa nimeshasimamia ya humu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ikaja mpaka meno yakafika kabisa mdomo wake hapa. Huu mdomo wa juu naangalia hivi, mdomo ule wa juu alioachama hivi, naangalia hivi.
Okay. Mm. Okay.
Kitendo cha kuinua mimi ule mguu hivi kukanyaga, nikainua na huu wa pili, yaani ni kama vile ngazi baba, unakuwa unapanda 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 mpaka nikaingia mpaka mle ndani.
Yeah. Mm. Mm.
Ila sasa mjomba, sijiamini,
Mm. Okay.
yaani napanda tu ile kweli nimepanda, lakini mjomba,
Mm.
nani mwili sio wangu, ni hivi tetemeka. Kwanza mauzauza ya mle ndani
Mm. Mm.
Yaani ni peupe, yani zile nyama nyama za mle ndani za lenyewe ni nyama kabisa mjomba, yani ukishika hivi nyama kabisa, ila zinang'aa kama nanili, kama umeme, peupe, lakini ni nyama kabisa mjomba.
Okay.
Hey, yani bana, mimi sijui niongeje ndugu yangu nilichokiona hapo eh?
Mm. Mhm.
Yani bora hata kwamba hivi ungesema kwamba hivi labda sijui labda mle ndani labda kuna sijui manini nini, ni nyama kama nyama za samaki kabisa unazo utumbo nini, lakini ni sehemu ambayo ni pana kabisa nzuri, panang'aa panang'aa kama vile kuna umeme, panang'aa, yani zile nyama zake tu mle ndani. Nikamaliza nilivyoingia tu hivi sasa, ndio bado nimeangalia na shangaa, nikashtukizia tu mdomo umejifunga.
Mm. Mm.
Umeona niko ndani mle peupe peupe sana, panang'aa, yaani panang'aa vizuri mjomba, kama vile sijui umeingia ndani ya meli, si unaona ile mianga ya kwenye meli peupe, yaani ndivyo palivyo mle kwenye ile tumbo la lile samaki.
Mm. Yeah. Okay. Mm. Okay.
Asi ile bado mimi nimeangalia hivi mbele, kugeuka nyuma, mdomo umeshafungwa.
Mm.
Sasa nikawa niko mle ndani, niko peke yangu,
Okay.
nikabaki tu kushangaa sasa hivi.
Mm.
Haya, sasa huo muda sijui kwamba hivi tunaenda wapi, sijui kwamba sasa hivi, yani mimi nikajiona tu kama vile nimekaa tu hivi,
Mm. Mm. Mm.
nimekaa sio muda mrefu sana au sio muda mfupi sana, ni muda wa kawaida tu.
Mm. Mm.
Nikashtukizia tu, nikaanza tu kuona kule kwenye mdomo, naanza linaachia taratibu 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 taratibu, ndio nikaanza kuona mwanga.
Mm. Mm.
Yaani kwanza kuona mwanga mpaka likaachia mpaka juu. Ilivyofika juu, bado sasa niko mle kwenye mle kwa ndani,
Yeah. Okay.
nakuwa kama vile nashangaa, mbona maji siyaoni?
Yeah. Uh-huh.
Naone alafu naona mji kabisa, mji tu mkubwa.
Mm. Okay. Mm.
Yaani ile ndio bado najivutavuta ile kwanza kutoka mle, au nakawa naangalia angalia hivi, nikashtukizia tu akaja mtu mmoja mrefu, alivyokuwa amevaa, alikuwa amevaa kitu cheupe kama kanzu ndefu, yaani imefunika miguu kabisa, safi, alafu ni mrefu, alafu amevaa kikofia fulani hivi Kama yani kile kikofia kama kibakuli bakuli hivi, yani cha kuchomeka tu hivi kidogodogo tu hivi, umeona?
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay. Mm.
Asi cheupe, naona asi kushtukizia tu akasimama pale, na mimi sasa huo muda ndio sasa nashuka ile ni kama vile nanyatia nyatia hivi, umeona?
Okay. Mm. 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 Mm.
Akafika tu nikamwona tu akafika akasimama hapa akaniambia karibu, karibu sana.
Okay.
Ndio nikatoka sasa mle nikasimama kama hapo.
Mm. Mm.
Nilivyosimama kama hapo akaniambia karibu sana.
Mm.
Yaani ile mimi nasema asante, akarudia tena karibu sana, akanitaja na jina.
Mm. Mm. Eh, na jina tena. Okay.
Karibu bana, karibu bana wewe Bakari, Bakari, Bakari WAMAYO Malula, karibu.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Mjomba.
Ehe.
Yaani niliona ni kitu cha ajabu sana. Yaani mtu anakutaja na jina lako, jina la baba yako, mpaka jina la babu yako.
Okay. Mm.
Afu ni mrefu yule jamaa, alikuwa ni mrefu, afu ana mandevu mengi sana, mengi.
Mm.
Kidevu hichi kimejaa ndevu tupu.
Okay.
Umeona? Akaniambia karibu, usiwe na wasiwasi.
Ni mweupe mweusi?
Hamna.
Asili yake ni Mwafrika au ni mtu aina gani?
Hamna. Yule jamaa asili yake ni kama vile, asili yake kama vile kama Mwarabu Mwarabu hivi, yani ana asili ya Kiarabu Arabu hivi.
Okay. Mm.
Ananukia vizuri. Yani ana marashi marashi hivi yanang'ang'aa.
Mm.
Afu alikuwa hana miwani kama kwamba kavaa miwani, macho yake yalikuwa yanaonekana kawaida tu.
Okay.
Lakini sasa yale macho yake ulikuwa ukimwangalia hivi usoni, yani anakuwa kama vile yani hayatulii.
Mm. Okay.
Unaona, yani ana kama vile yani kama vile yanang'ang'aa hivi, yanang'ang'aa hivi, umeona?
Mm.
Yani anakuwa yanazunguka zunguka, yanang'ang'aa, yani anang'ang'aa vizuri. Ananukia vizuri.
Mm.
Mweupe.
Okay.
Nikasema asante bana. Naone.
Mm.
Akaniambia karibu sana. Akaniambia za huko kwenu. Nikasema nzuri. Akaniambia karibu, usiwe na hofu. Huku ndio umefika, ndio kwetu.
Okay. Mm.
Karibu twende nyumbani.
Okay.
Basi. Sasa huo muda mimi niko nyuma, yeye ndio ametangulia mbele.
Mm. Okay.
Lakini jinsi alivyokuwa anatembea yeye, atembei ule mwendo wa eti ile haraka sana.
Yeah. Mm.
Anatembea tu ile taratibu. Na kanzu ile aliyokuwa amevaa ni muundo wa kanzu, sababu ni nyeupe, imefunika mpaka chini kabisa.
Yeah. Okay.
Ina maana hii miguu haionekani, haionekani, inaonekana tu labda hii mikono basi.
Mm. Haionekani. Mm.
Sasa bwana, tukawa tunaenda huku tunaongea ongea, ananiongelesha, naone ananiongelesha ongelesha, bana, karibu, naona mazingira yetu ya huku
Mm. Mm.
unapaonaje?
Okay.
Nikasema mazingira ya huku ni pazuri, na kweli ni pazuri, sio mchezo, pazuri mjomba, pazuri.
Okay. Sawa.
Basi sasa mjomba, jinsi tulivyokuwa tunaenda,
Mm. Mm.
nikawa naenda naona vitu mbalimbali ambavyo vingine vikawa kama vile vinanishangaza.
Yeah. Mhm.
Umeona?
Mm.
Tulivyokuwa tunaenda tukapita sehemu kama sio mbali sana, kama hapa na hapo, nikawa naona watu wanafanya tendo la ndoa, naona ni mwanamke na mwanaume, ni hadharani tu kama hapo.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Lakini nilivyokuwa nawaangalia
Mm.
jinsi walivyokuwa wanafanya lile tendo la ndoa, yaani wanafanya lile tendo la ndoa kama vile wamelazimishwa, yaani kama vile ni adhabu, labda wamepewa adhabu fulani hivi.
Mm. Okay.
Sababu nilivyokuwa nawaangalia walivyokuwa wanafanya lile tendo la ndoa kama vile wamechoka, yaani kama vile wanalazimishwa, yaani mpaka wanalia, wanalia kabisa, wanatoa sauti ile kulia, Ndio wanakuwa wanapitisha machozi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikataka kumuuliza hilo la kwanza, nikataka kumuuliza. Nikasema au labda nitakosea. Umeona?
Mm.
Lakini ikabidi nimuulize.
Okay.
Nikamuuliza, asa hawa mbona wanafanya tendo la ndoa hapa hapa hadharani?
Mhm.
Hakutaka kutaka kuacha kuniongelesha.
Yeah.
Alikuwa kila naloenda namuuliza ananijibu tu vizuri. Nikamuuliza, hawa vipi, mbona wanafanya hili tendo hapa hadharani? Alichoniambia akaniambiaje?
Mm.
Hawa unavyoona wanafanya hivyo, walikuja huku wanataka mali, lakini kutaka zile mali tuliwapa, lakini hatukutaka watende vitendo hivi wanavyovifanya.
Mm. Mm.
Na tulivyokuja kuwapa hawakutaka kututii, ila walivyofika kule na bado wakafanya vitendo hivi wanavyovifanya hapa.
Mm.
Kwa hiyo unavyowaona hapa, hii ni adhabu tumewapa, waendelee kufanya hivyo hivyo. Ndicho maana unawaona mpaka wanalia. Yaani hiyo ni adhabu ambayo ni matamanio yao waliokuwa kule wakaanza kuyafanya, ambapo sisi tulikuwa tumefanyaje? Tumewakataza. Kwa hiyo hii ni adhabu.
Sawa.
Huku tunaenda, tukaenda, tunaenda, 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 tukafika mbele mbele tena kidogo,
Okay. Mm.
nikaona mtu tena mmoja.
Mm.
Yule mtu yani ni mtu wa ajabu sana, yani kama vile shetani gani lile, yani lina sura mbaya.
Mm.
Umeona,
Mm.
limeshikilia kisu. Umeona lilivyokuwa limeshikilia kisu.
Okay.
Kuangalia vizuri tena hapo hapo alipokuwa amesimama, nikaona kuna mtu yuko pale amekaa kwenye kiti.
Mm. Mm.
Umeona
Mhm.
lile jini nikawa naliona, nasema ni jini, ila sikuwa na uhakika kwamba yule ni mtu gani, sababu nilimuona ni mtu yani ana umbile lake ni la ajabu sana.
Okay. Mm.
Nikawa namuona anachukua kile kisu, anashika mkono wa yule bwana.
Mm.
Unaona kama huu mkono wangu huu, ananyanyua mkono wa yule bwana hivi, anachana kisu hivi, anakuwa anamchana hivi.
Ndio. Mm.
Akishachana hivi, yule bwana analia sana.
Ah.
Analia, yani akichana hivi inaachia njia kabisa hivi, pamechanika hivi, umeona?
Okay.
Alafu akifikisha hapa mwisho tena panajiunga, umeona?
Mm. Okay. Mm.
Yule bwana analia, analia, anasikia uchungu hivyo hivyo, linashika tena na huku linakuwa linachana, yani kisu kinazama hadi ndani kabisa, linachana. Bwana yule analia sana, anasikia uchungu ukali mwingi, umeona?
Mm. Mm.
Lakini likifikisha mwisho panajiunga tena, umeona?
Okay.
Yote yale niliyaona kwa sababu tulikuwa tunatembea taratibu, tulikuwa tuendi haraka.
Mm. Okay.
Hatimaye mimi nikamuuliza tena swali la pili kwamba je, huyu mbona anachanwa?
Mm. Mm.
Mbona anapewa anafanywa adhabu kama hizi?
Aha.
Alichonijibu yule mtu niliokuwa naye amenitanguliza, hakutaka kunificha kabisa, na akawa ananiambia ile tu kabisa tu ile kihalali tu mdomoni anaongea vizuri tu.
Yeah. Okay.
Akaniambia, unamwona huyo? Huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa kule duniani, ambaye alikuwa ni askofu wa dhehebu fulani huko duniani huko.
Mm. Mm. Mm.
Huyu mtu alikuwa ni mcha Mungu sana, na alikuwa akianza kuomba,
Mm.
anaomba anaomba mpaka sisi huko anatuharibia vitu vyetu. Naona, na kuna watu tuliokuwa tunataka kuwahitaji labda waje huku, anawachukua yeye, anawaombea anawaombea anawaombea, anatuharibia hadi sisi huku.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Alikuwa ni mchungaji mkubwa tu kule duniani. Kwa hiyo unavyomuona hapo, akaniambia tena, unavyomuona hapo hiyo ni adhabu, hiyo adhabu anayopewa. Tumemtafuta muda mrefu sana, mone, tulikuwa tumpati, tumemuinda sana kwenye mitego yetu, lakini ilishindikana kufanyaje kumpata, sababu alivyokuwa akianza kutoa kuanza kuhubiri kule, alikuwa anatuharibia vitu vyetu mpaka huko anaharibu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tumemuinda njia nyingi, imeshindikana, ila imefika hatua tumemtafuta tukamuinda tukamuinda mpaka tukampa mitego mbalimbali, akaingia kwenye uzinzi.
Mm. Eh.
Alivyoingia kwenye uzinzi tayari hapo tukajua hapa sasa tumekaribia kumnasa.
Mm. Mm.
Alivyoingia kwenye uzinzi tukamsogeza, hatimaye akajisahau, akajikuta sasa tena uzima ule aliokuwa nao akawa hana, akaingia kwenye kitendo sasa cha dhambi ambacho ni cha uzinzi.
Mm.
Ndio tukamtumia huo mtego wa uzinzi tukamnasa. Ndio ile tulivyomnasa ndio tukaona tumlete sasa huku, na tukishamleta huku kama hivi unavyomuona, hiyo ndio adhabu yake.